Umemsaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa, kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha.
Unaenda?
Mimi naenda.
Unaenda wapi?
Naenda huku natafuta kutembeza.
Uko na ngapi tuende?
Mimi sina pesa.
Eh. Ai, yenye uko tu nayo mimi nitakupeleka tu.
Ah, sina pesa.
Eh. Ah, kama uko nayo mimi hapa ni 200 tu, sio mingi.
Hiyo pesa ni mingi sana.
Ai, si unifanyie tu huruma yake, tumekaa wana hata wengine wameenda tu kukaa kwa nyumba. Mimi nimengojea hapa bana, at least nipate korokoro vile maisha imekuwa ngumu bana.
Ah, ni kama nakufahamu.
Eh. Unanifahamu tena?
Nakufahamu sana.
Kwani wewe unatokanga wapi kwani?
Mimi natoka huko chini.
Mm. Unaitwa nani?
Mimi najulikana kama Kevo kijana mtaa.
Mm. Kama mta.
Eh.
Ile inaitwa wanaume ulikuwa unanijua tu.
Wadume.
Eh.
Ah, siku hizi umepotelea wapi?
Na vile ulikuwa ai, mimi bana vile maisha ilinipiga na niliamua kuiba mayai. Nakwambia niliiba mayai. Siku moja nikaenda kwa hiyo ni nyumba ya kuku ya huyo jamaa.
Eh. Kwa nini?
Kwa mwingine pa kumbe aliweka hapo mayai, kuku imelalia na haikuangua.
Eh.
Mayai imekaa karibu mwaka bana.
Eh.
Na nikaiba nikaweka kwa mfuko ndio hiyo nikaanza kuinyemelea.
Eh.
Nakwambia nilishtukia tu kwa mfuko pap!
Eh, kwa nini sasa wewe?
Nilinuka.
Kwa nini?
Napika ilikuwa imekaa sana.
Eh.
Vile inakaanga bana. Na wewe unakaa wapi bana?
Wewe unasema tu hivi?
Eh, unakaa wapi?
Ah, mimi nakaa tu kule Yesu.
Eh, ni kama uko na kazi mzuri.
Sasa
Naona vile umeweka bana.
nimeweka iko sawa?
Mm.
Eh, iko sawa sana.
Eh, umechapa luku sana.
Ai, lakini siku hizi nimefungua huko business, hata niko huko na vitu mingi kabisa.
Eh. Mm.
Hata kama business nimefungua hapo kwa ghorofa.
Sasa si ukaa hapa tupige story basi tukienda.
Ai, bana siwezi kaa kama hujaamua.
Ai, wewe pia leta tu 200 wewe nisonge bana.
Niko na hapana.
Si unajua nyinyi ndo watu mmesoma bana.
Ah, hata naweza enda, tunaweza enda. Niko tuna 10 bob peke yake kwa mfuko.
Ah. Na si ufanye basi unipigie dili huko bana, uniweka hata kwa hiyo supermarket yako.
Unaona wewe ukaanza tena. Eh? Nani mwenye alikwambia ukatae kusoma?
Hapana, si ati nikataa kusoma.
Eh.
Si kwani unajua tu nilikuwa najua hesabu,
Nani na ulikuwa ndio ulikuwa mwakili, nimekubali.
Basi
Ulikuwa mwakili, mbona ulikataa kusoma?
sasa unajua usitake kujua sana.
Eh.
Eh, mimi vile nakwambia, hebu nifanyie hivyo.
Eh.
Twende tufanye na wewe kazi.
Eh.
Eh.
Ah ah.
Niaje hii maisha ya kuzunguka na pikipiki ya wenyewe bana. Na hii ndio ya road. Nalipa token, nakulipa mwenyewe, nalipa songo. Sasa siku ingine hata naweza toka tu bure bana, vile tumekaa tu hivi. Mbona ni saa 7 na sijapata kitu.
Oh. Itabidi tu uendelee. Endelea tu na wizi wako. Mimi sitaki mtu mwingine. Ah ah, acha tu hata niende kwa miguu.
Sasa
Acha tu. Eh, hapana.
Yes bro.
ni aje?
Niaje?
Poa sana bana.
Nakuona iko aje kitu kidogo iko na shida ama?
Ah, hii ndio mzuri sasa ya kufanya hii kazi yangu hii ya kazi.
Na unaangalia nini hapo?
Eh?
Eh?
Bana nimengojea at least customer akuje.
Eh.
Nipate hata kama ni 20 bob ya kununulia mtoto uji.
Haina shida. Acha
Eh, hata mimi unajua hata chakula lunch bana. Unaenda ama
bado kuna ofisi hapo nataka nifike kidogo tu ndio nirudi.
Eh. Oh.
Utanipeleka home, niko na 500.
Oh, sawa sawa. Sasa unaenda hivi alafu namaliza uko dakika kama ngapi hivi?
Kama 2 minutes tu hivi nitakuwa nimeshamaliza.
Oh. Sawa.
Acha kufanya huruma, unafanya huruma ya nini?
Ah, sio huruma, unajua ni hali tu ya dunia vile imekauka bana.
Okay.
Hii.
Bado usifanye huruma bwana.
Hata hii pikipiki yangu inataka service.
Oh, service haina shida.
Lakini sasa dunia imekauka imekauka hata sijui nitafanyaje bana.
Isikauke sana bana. Niko na job huko home, niko na business fulani hata naweza kujenga. Kwa serious. Naweza kujenga, naweza kujenga bana, ukuje bana, eh?
Ai!
Wewe ni mtu yangu bana.
Unasema ukweli bana.
Wewe ni mtu yangu bana.
Kitu kama hiyo bana.
Eh?
Eh, sasa umeongea kama watu 50.
Mimi nataka wewe mwenyewe labda ukiwa kasirike.
MCA.
Eh, nataka MCA.
Hebu mimi kura yangu ndio ya kwanza.
Haya.
Eh, yangu tu.
Serious.
Eh, ndio ya kwanza tu.
Sawa. Sawa. Hata kazi utapata.
Sawa, sasa wewe.